Kupendeza sio pesa, kupendeza ni akili. Unaweza ukapendeza, unaweza ukanunua blouse ya 3,000 mpaka buku zipo buku, na mniangalie tu vibaya, hamna shida. Hata kama leo ni siku yako ya mwisho, basi ngoja tu nikuhubirie vya mwisho mwisho, ili ukienda huko ukapendezage ukasema nilikimbiaga kanisa, tulikuwa tunasema tuvae vizuri. Acha kuvaa kama msukule, maadui zako wakikuona wanasema umeisha. Tena siku ambayo hata lunch uelewi utapigia wapi, kunguta vizuri. Na hujauona bado. Watu tumeanza maisha kwenye chumba kimoja, tumeanza maisha godoro tunaweka chini, ila nikitoka hapo mlangoni kiatu nilivyokipiga kiwi na kitapendeza, kitapigwa kiwi na kitapigwa na jua, kisiniletee utani, kitawaka tu. Kitafanya nini? Na umetoka kwenye chumba kimoja, godoro liko wapi? Chini. Ila nikifunga mlango hutajua kwamba ni mimi nakaa kwenye chumba kimoja. Nilikuwa na suruali yangu moja ya damu ya mzee, nikirudi matembezi ninafua, ninaanika, naamka asubuhi asubuhi napiga pasi. Nikifunga mlango na kiatu changu Papa Muchemba kutoka Kongo imenyooka hivi. Kakoti kangu kaliko pasuka hapa katikati hivi, ili kaonyeshe sehemu ya mkanda niliyovaa. Mbele umechakaa hakuonekani, vifungo nafunga mpaka chini, ila nyuma ni nzima. Kwa hiyo naweka ya kupasuka ile katikati ili uone nini. Hutaamini kwamba nimetoka pale. Mpaka Mungu anasema huyu mbarikini tu, maana anazipambania sana. Unaweza kusife kama broiler. Acha kutembea kama mganga kienyeji, vaa vizuri. Ukitoka kidogo leo, ukitoka hapa ama kesho, peleka watoto wako mahali kwenye hoteli nzuri, kunyweni juisi ya 2,000 mbili, pigeni picha za kutosha, rudini nyumbani msonge ugali. Nimekataza watoto wangu wa kiroho kuonyesha dhiki na shida kwa dunia hii. Kwani wanaopiga picha mahotelini ni ya kwao yale mahoteli? Ni ya wajomba zao. Na wewe nenda ukitoka hapa, agiza menu, soma, mwambie letee kwanza juice. Piga juice ya 2500. Piga na picha. Rudi nyumbani kabandike nani sufuria la uji. Siku zinakuja utafurahia maisha. Ila usitangaze dhiki. Usitangaze dhiki. Hicho wenzako wanachopakaga paka. Usitembee kama msukule hapa. Hamna aliyefufuliwa msukule hapa leo. Pendeza, paka mafuta ya kupaka yameisha, ingiza mkono kwenye kimbo. Mnacheka kwa sababu hakuna ambaye hajawahi kupaka mafuta ya kula hapa. Si tumetoka kwenye familia hizo hizo wote. Yameshindikana, unaenda hivi hivi. Ikikosekana kabisa, si unaenda jikoni. Huwezi kufa kama broiler. Hata oili mmepaka. Mwanangu umepitia magumu sana. Oili. Mmepaka oili mwanangu. Miguuni ili isikatika katike. Poleni. Mungu na awafidie. Kumbe watu wamepaka mpaka oili. Hiyo sijui mwanangu, sijafikia huko. Bwana hakunipa hicho kikombe. Daudi wakamwambia ni kweli unaomboleza, ila hali huku nje ukitoka mnyonge, nchi hii inaweza ikapinduliwa tena. Kuna majeshi hapa wamekuja wanakutii, wanajua Daudi ameshinda leo. Ukiwaonyesha ni dhaifu, tumepigwa. Chukua ka piko, mko mnaita piko, si ndio? Weka hapo juu kichwani, pambana pambana kidogo, pambana mpaka dakika za mwisho ndio utaachia. Dakika hizi pambana pambana, paka piko sio mbaya, paka sio dhambi.
Hizi dakika za mwisho mwisho hizi, paka nukia. Wakamwambia nchi ina hali mbaya hiyo, wanategemea shujaa atatoka kwenye hema yake. Na leo kumbuka, ukwenda na sisi vitani wewe, kwa sababu umri umesogea, ila hatutaki kuwaonyesha wale kwamba umeishiwa nguvu. Umri uonekane ni baraka, usionekane ni laana. Paka mafuta, vaa nguo, weka dhahabu zako vidoleni. Sio kwa anavaa vidole vingapi, lakini akaambiwa tia dhahabu zako unazovaa, weka na kichwani taji nzuri ya dhahabu, weka ile ya kifalme. Toka na ngumi moja tu, usiongee sana, maana unaweza ukazidiwa ukalia mbele yao. Weka ngumi moja, waambie Israeli imeshinda, Bwana ndiye Mungu. Israeli imeshinda, Bwana ndiye Mungu. Geuka pande zote, wape ishara ya ushindi. Wakiwa wanashangilia, waambie tutaonana majimboni. Rudi ndani kwako, omboleza. Ila usio wakati wa kuonyesha unyonge mbele ya maadui zako, watakutafuna ukiwa hai. Utaenda kulia chumbani mbele ya maadui zako. Pendeza, nukia.
Mshukuru Mungu ameponywa tatizo la moyo. Alikuwa akivuta pumzi, alikuwa anasikia maumivu. Mara tu baada ya kujiungamanisha na madhabahu hii takatifu, amekuja kumshukuru Mungu, amepokea uponyaji wake.
Mama huyu ni zaidi ya miaka 10 alikuwa hawezi kuona, lakini kwa mguso mmoja anaweza akashika koti langu, akasema hii ni tai, akasema shati ni jeupe.
Ndio. Miaka 10 alikuwa haoni, sasa anaona.
Miaka 10 alikuwa haoni baba.
Hadi instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
Anatembea na alikuwa hawezi kutembea, sasa anakimbia.
Yes daddy, sasa anakimbia.